Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga kimesitisha zoezi la kugawa mipaka katika kijiji cha Gitu na Ngobole wilayani Kilindi mkoani Tanga kutokana na kutokea mgogoro uliosababisha kifo cha mtu mmoja. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Gitu katika mkutano wa hadhara, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah amesema kuwa anataka wananchi washirikishwe vizuri kwenye zoezi hilo, hivyo atakwenda kuongea na viongozi wa serikali ngazi ya mkoa kuweza kuangalia ni jinsi gani wanaweza kutatua mgogoro huo.
Jambo hili la mpaka huu lisimame mpaka pale ambapo tutakwenda kukaa na viongozi, kamati ya usalama mkoa, tukae nao pamoja tuweze kushauriana namna bora ya kuweza kusovu tatizo hili. Ndugu zangu, tunahitaji nyinyi mshirikishwe maamuzi myafanye nyinyi wananchi wa Gitu na wananchi wa Ngobole kwa pamoja, ili amani iweze kupatikana.
Awali wananchi wa kijiji hicho wameiomba serikali kutatua mgogoro huo wa mpaka, kwani umesababisha kutokea uvunjifu wa amani na kupelekea baadhi ya wananchi kukimbia makazi yao kutokana na kuhofia usalama wao kama wanavyoeleza.
Watu wote huu unaoona hapa ulikuwa unalala porini. Hizi nyumba zilikuwa zinalala zenyewe. Hata mimi nina buko langu kule juu.
Wanawake wajawazito wanatoka hapa na mimba wanazalia kule mlimani. Lakini sababu yote hii ni mkuu wa wilaya, katibu tarafa na mkuu wa ardhi. Ndio wasababishaji wakubwa kabisa. Kilio hichi cha wananchi wa Gitu tunawaomba mkipeleke kwa mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Katibu wa CCM mkoa wa Tanga Selemani Mzee amesema wamebaini sababu ya kutokea uvunjifu wa amani katika zoezi hili ni kuwepo kwa viashiria vya rushwa, hali ambayo imesababisha wengine kulalamika.
Haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti yametokea kwa sababu ya rushwa ya kupindukia. Rushwa imekisiri, jambo ambalo kwamba linakataliwa na katiba ya chama na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rushwa ni adui wa haki.
Akihitimisha kikao hicho, mwenyekiti wa CCM ameelekeza jeshi la polisi mkoani Tanga kufanya uchunguzi juu ya mauaji yaliyofanyika kwenye eneo hilo ili ukweli ufahamike.
Kutokana na mauaji yaliyofanyika, tunatoa maelekezo kwa jeshi la polisi mkoa wa Tanga, maana hawa kibirashi limewashinda kufanya hilo. Wafanye utafiti wa haraka kutokana na mauaji haya ambayo yametokea, tujue yamesababishwa na nini.
Kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.